Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na mapambano ya ukatili wa kijinsia nchini wameaswa kufuata misingi ya sheria na kutovuka mipaka ya mamlaka nyingine, haswa jeshi la polisi nchini, kwani kuna baadhi huwaadhibu watuhumiwa nje ya mamlaka walionayo. Elimu hiyo imetolewa na polisi dawati la jinsia Kinondoni na Mashujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania katika kuendeleza mapambano dhidi ya ukatili nchini.
Pia tunawajengea uelewa kwamba kujua kwanza majukumu ya polisi kwa maana ya kitengo cha dawati ya jinsia na watoto ni yapi, lakini pia na wao kama kuisaidia jeshi la polisi, ukizingatia kwamba jukumu la ulinzi na usalama na kila raia wa Tanzania, kwa hiyo na wao wajue mipaka yao iko wapi. Lakini swala zima la kuzuia ukatili wa kijinsia sio la jeshi la polisi peke yake, ni la jamii nzima ya Watanzania.
Waga walikuwa wanafanya kazi lakini hawana semina, hawajui mipaka yao ya kazi na hawajui wafanye kazi kwa taratibu gani. Kwa hiyo leo tumewaita wakufunzi mbalimbali kutoka ustawi wa jamii, kutoka maendeleo ya jamii, kutoka dawati ili waweze kuwapatia mipaka ya kazi yao. Kwa hiyo watapewa elimu ili wapate nguvu zaidi ya kuendelea kutusaidia kwa dhidi ya mapambano ya ukatili wa kijinsia.
Jengewa hapa kwenye semina leo utatupa uwezo wa kutambua sheria zipi tuzifuate, sheria zipi tuzifanye katika jamii. Tusivuke mipaka. Tunapochukua hatua ya kuweza kusaidia watu wanaofanyiwa ukatili, twende hatua ipi? Maana kuna hatua na hatua. Kwa hiyo semina hii itatujengea uwezo mkubwa sana wa uelewa wa kufanya kazi za SMAUJATA.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa eneo la Makofini, kata ya Busonzo, wilaya ya Bukombe, mkoani Geita, wameiomba serikali kuwatengea eneo kutoka kwenye hifadhi ya Biharamulo Kahama iliyopo karibu na eneo hilo ili wapate eneo la kufugia mifugo yao, kwani kwa sasa wanasumbuliwa na askari wa maliasili pindi wanapokutwa wakichunga mifugo katika hifadhi hiyo.
Tunamuomba sasa tuangalie kwa jicho la tatu, hata na mbunge wetu Biteko wa jimbo hili atuangalie kuwa sisi ni wananchi wake wa Makofini, wa Bukombe yake, wapiga kula wa nchi hii. Tunaiomba serikali itujali kwa hili, kama ikibidi ilithibitishe ili eneo ituachie tu tuendelee kuishi na kulima na kufuga.
Nilipoangalia nikaona tochi kali kabisa imemulikwa hadi kwangu, moyo ukashtuka. Ndio tukaona sasa watu, mtiririko wa watu, tochi acha kabisa, watu kama 10 wakaingia zizini, wakafungua, wakaanza kupiga ng'ombe, piga ng'ombe.
Sasa kama wako wakorofi ambao wanaweza kuleta migongano na serikali, na nyinyi msaidie kuambia twende kwa utaratibu. Kama una eneo unahitaji, serikali ya kijiji ipo, diwani yupo, mkurugenzi yupo, DC yupo, DAS yupo, mbunge yupo, mnamshirikisha, anakuja anaangalia hoja ya wananchi ili tuone kama tunaweza kuwasaidia ili wananchi wetu msipate shida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mivumoni Kusini katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wamekosa hamu ya kuchangia maendeleo kwenye eneo lao baada ya fedha ambazo walichanga hapo awali kudaiwa kutafunwa na viongozi serikali ya mtaa awamu iliyopita bila kufanya maendeleo yoyote. Wananchi hao walichanga fedha kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya barabara mbovu na kushtukia fedha hizo zimeingizwa kwenye mfuko wa serikali ya mtaa baada ya mhazini wa wananchi kuamriwa kuzitoa ili ziingie serikalini.
Mwenyekiti aliyekuwa wakati huo akavuruga hiyo mentality ya watu kuchangia na kuendelea kubarabara baada ya hela zilizokuwepo kuliwa, akidai kwamba zimebadilishiwa matumizi, na si hela za serikali, ila ni hela za wananchi wanachanga.
Jaribu kufikiria katika kura zote mbili, mwaka huu na mwakani, wananchi hawa kama tutakuwa hatujatengenezewa barabara hii, tutafikaje huko kwenye vituo? Lakini mbaya zaidi, kuna watoto wa shule wanatoka maeneo haya wanakwenda kusoma huko, wanafikaje?
Athari si kwa watoto peke yake, athari ni kwa wagonjwa, wamama wajawazito na kadhalika, kwa sababu mvua tu zikinyesha njia zote hazipitiki. Tulikuwa tuna njia mbadala ya kwenda kupitia kule Kanjibai, lakini nayo sasa haipitiki vizuri kabisa. Kwa maana halisi, tukisha kuwa na mvua, watu wanaoishi hapo juu panaitwa Mivumoni Kusini hawana sehemu wanaweza kwenda kupata chakula na chochote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.